Ingieni hekaluni mwa Bwana ili tukamsujudie Bwana. Jongeeni madhabahu ya Bwana ili tumwabudu. Nyumba yake ni nyumba takatifu, ni mahali pa kutolea sala. Jongeeni patakatifu pake ili tumwabudu.
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya neno la Mungu. Katika kipindi cha leo tunayangalia masomo ya Dominika ya tatu ya Kwaresima. Tunatoa ufafanuzi ili kuelewa yanatuambia nini na kisha kupata tafakari fupi ya kutuongoza katika kuishi ujumbe wake. Somo la kwanza linaeleza tukio la Mungu kutoa amri 10 maarufu kama amri 10 za Mungu. Amri hizi Mungu alizitoa kwa taifa lake teule mlimani Sinai, wakati taifa hilo likiwa njiani kuelekea katika nchi ya ahadi. Kuzielewa amri hizi ni vizuri turudi katika wito wa Abrahamu. Wakati Mungu anamuita Abrahamu, alimpa pia ahadi, na ahadi zenyewe ni tatu. Alimwahidi kumjalia uzao mwingi, aliahidi kumpatia nchi hiyo ya ahadi, na tatu, kwake Abrahamu na kwa uzao wake aliahidi kuwa Mungu atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wake. Mpaka hatua hii uzao wa Abrahamu ulikuwa umekuwa mkubwa hadi ukawa tishio kwa Wamisri. Nchi ya ahadi ndiyo waliokuwa wakiendea na sasa walikuwa wako njiani. Lakini ile ahadi ya tatu kwamba Mungu atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wake ilikuwa bado haijakamilika. Ni tukio hili la leo la Mungu kuwapa Waisraeli amri 10 ndilo linakamilisha ahadi hiyo ya tatu. Linaikamilisha kwa sababu kwa tukio hilo Mungu anaingia agano na watu wake. Ni hapa ndipo linapofanyika linaloitwa Agano la Kale. Mungu hatangazi tu kuwa sasa mimi ni Mungu wenu na ninyi ni watu wangu. Hapana, anafanya hivyo kwa kujifunga katika agano na hao anaotaka awe Mungu wao kwao na wao wawe watu wake hasa. Kiini cha agano hilo ni wema wa Mungu. Wema tunaoweza kutafsiri pia kama upendo au huruma ya Mungu. Wema ambao tunaweza kusema umemfanya Mungu akae meza moja na watu wake. Amri hizi anazozitoa sasa sio kiini cha agano, bali zenyewe anazitoa ili ziwasaidie watu wake hao wabaki katika hilo agano ambalo anaweka nao. Hii ndiyo maana Biblia haiziiti amri, bali inasema ni maneno ya Mungu. Sio kwamba neno amri sio sahihi, bali neno hilo halitoshi, halifiki pale ambapo kiini cha agano linafika, yaani katika kuelezea kinagaubaga wema wa Mungu. Kumbe Mungu anazitoa amri hizi kama wigo ambamo ndani yake atawahifadhi watu wake katika wema wake huo. Ni wigo wa kulinda mahusiano kati yao na Mungu kama ambavyo inaeleza amri ya kwanza na ya tatu, na pia kulinda mahusiano kati yao wao kwa wao kuanzia amri ya 4 hadi ya 10. Somo la pili linatuletea fundisho la Mtume Paulo kuhusu teolojia ya msalaba. Katika somo hili Paulo anafundisha kuwa msalaba wa Kristo ni Kristo mwenyewe. Msalaba wa Kristo ni nguvu ya Mungu na msalaba wa Kristo ni hekima ya Mungu. Kama vile katika Agano la Kale Mungu alivyoshuka akaingia katika mahusiano na mwanadamu kwa njia ya agano na amri zake, vivyo hivyo katika Kristo. Katika agano hili jipya Mungu amependa sasa kukamilisha kile alichokianza, kwani kwa njia ya Kristo, kwa njia ya kifo chake msalabani, Mungu amemletea mwanadamu ukombozi. Pamoja na hayo yote ambayo Mungu ameyafanya, Wayahudi tunasikia bado wanatafuta ishara na Wayunani bado wanatafuta hekima. Wayahudi wanatafuta ishara kwa kisingizio cha kuona kikwazo katika kifo cha Kristo, na kikwazo hicho wanakiona kwa sababu katika maandiko mtu aliyeangikwa msalabani amelaaniwa. Kwa sababu hiyo walisema hawawezi kumwamini Kristo kama mwokozi wao kwa sababu yeye amekufa kifo cha msalaba. Wayunani wao waliona ni upuuzi. Kifo cha msalaba kilikuwa ni adhabu waliopewa wanyang'anyi, waliopewa majambazi sugu na wale wote waliokuwa wanahatarisha amani katika utawala wa Kirumi. Ilikuwa ni adhabu kali, adhabu ya aibu na ilitolewa iwe kama ni fundisho kwa wengine. Sasa elimu yao ya falsafa waliokuwa nayo Wayunani hawakuamini kabisa kuwa aliyekufa kifo cha namna hiyo ndio wanatakiwa wampokee kama Kristo, kama mwokozi wao. Mtume Paulo katika somo hili anawakemea sasa Wakorinto katika makundi yao hayo ya Wayahudi na Wayunani dhidi ya kutumia vipawa ambavyo Mungu amewajalia katika kumpinga Mungu mwenyewe. Ufunuo na hekima vyote ni vipawa vya Mwenyezi Mungu. Ni Mungu aliyevifunua katika maandiko matakatifu na ni yeye aliyewajalia wanadamu hekima. Kitabu chenyewe cha Hekima kinafundisha kuwa kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima, kwamba ili mtu aweze kufikia kipimo cha juu cha hekima lazima awe na hofu ya Mungu, na hekima hiyo hiyo inamsogeza mtu kwa Mungu. Anachokiona Mtume Paulo kwa Wakorinto ni kuwa vipaji hivi ambavyo Mungu amewajalia ili wavitumie vyema, viwaongoze kufika kwa Kristo katika ukamilifu wake, wao wanavitumia vibaya katika kumkana Kristo. Anayeyatumia vizuri maandiko yatamuongoza kumwamini Kristo na kumpokea kama Mwokozi katika maisha yake. Hali kadhalika, anayetumia hekima na elimu akiitumia vizuri alivyokusudia Mungu, itamuongoza kumwamini Kristo na kumpokea kama Mwokozi wa maisha yake. Somo la Injili ya Dominika hii ya tatu ya Kwaresima linahusu utakaso wa hekalu. Yesu anaingia hekaluni kipindi ambacho sherehe ya Pasaka Wayahudi ilikuwa inakaribia. Humo anakuta hekalu limekuwa kama soko, kwa sababu walikuwa wanauza humo wanyama na ndege. Bila shaka walikuwa ni kwa ajili ya kutolea sadaka katika sherehe, lakini pia walikuwa wapo watu wanaobadili fedha. Yesu anafika, anapindua meza zao na anawafukuza wote. Tukio hili limeelezwa katika Injili zote nne. Mwinjili Yohane anapolieleza katika Injili yake analihusisha na sherehe ya Pasaka Wayahudi na ile ya Pasaka ya Wakristo. Tunafahamu kuwa Pasaka wa Wayahudi ilikuwa ni sherehe ya kukumbuka kuokolewa kwao kutoka utumwani Misri, na Pasaka yetu wa Kristo ni adhimisho la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Mwinjili Yohane analihusisha tukio hili na Pasaka Wayahudi kwa kuwa anaonesha lilitokea wakati watu wanaiandaa sherehe hiyo ya Pasaka. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, tumesikia katika Injili, na anaihusisha na Pasaka ya Wakristo pale Yesu anapojibu na kusema, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Na hapo hapo Yohane anaongeza kusema, lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Ni mwili wake utakaovunjwa, yani kuuawa, lakini yeye kwa umungu wake atafufuka baada ya siku tatu. Anachokifanya Yesu katika tendo hili ni tendo la kinabii, na kwa tendo hilo analenga kuwaambia kuwa siku zinakuja ambapo ukombozi watakaosherehekea katika Pasaka hautakuwa ule wa kutoka Misri, bali utakuwa ni ukombozi ambao Pasaka yake Kristo inauleta, yaani ule wokovu anaoleta kwa ulimwengu mzima kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa upande mwingine pia, anapoambia livunjeni hekalu hili, anamaanisha kuwa katika Pasaka yake hiyo mpya hekalu halitahitajika. Hapa inabidi pia tujue kuwa dhana ya hekalu ni tofauti kabisa na dhana ya kanisa kama tunavyolielewa sasa. Kwa Wayahudi, hekalu lilikuwa ni sehemu pekee ambapo Mungu yupo. Kwa Wayahudi, Mungu alikuwa na makao yake mbinguni na duniani pia alikuwa na makao katika hekalu, na hekalu hilo lilikuwa ni moja tu. Ukitaka kukutana Mungu ilikuwa ni lazima uende hekaluni. Yesu sasa anapodokeza kuhusu kuvunjwa kwa hekalu, anadokeza kuwa katika Pasaka yake, katika kipindi ambacho kinaanza baada ya Pasaka yake, watu hawatakutana tena na Mungu hekaluni. Hawatahitaji hekalu ili kukutana na Mungu, bali watakutana na Mungu kwa njia yake. Kristo ndiyo namna mpya ya watu kukutana na Mungu. Yeye mwenyewe baadaye anasema, anayeniona mimi amemuona Baba.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Mungu alinena maneno haya yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho cha mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimsujudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Neno la Bwana.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 25. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuoneshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili limejengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tumeyasikia masomo ya Dominika hii ya tatu ya Kwaresima na tumepata kidogo ufafanuzi wake. Ninawaalika katika Dominika hii tuingie katika tafakari kuhusu mahusiano yetu, mahusiano tulionayo na Mwenyezi Mungu, lakini pia mahusiano tulionayo sisi kwa sisi. Tutumie kipindi hiki cha Kwaresima na neema yake kuboresha mahusiano hayo ili tuendelee kubaki katika wema, katika upendo na katika huruma ya Mwenyezi Mungu. Tuchote kutoka kwa Kristo nguvu ya kuanza upya pale ambapo mahusiano hayo yamelegalega. Na kama anavyotukumbusha Baba Mtakatifu Francisco, sakramenti ya upatanisho, toba na maungamo ni mahala pa msingi sana pa kuanza kwa yule anayetaka kujenga upya mahusiano na kupata tumaini jipya la kusonga mbele. Kwa niaba ya Sister Veronica Silvester Buganga na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,